Kitabuchawiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Unapaswa kufanya nini pale ambapo umeumizwa au umeumia? Maumivu huleta shida sana kwa kila mtu pale ambapo yametokea au yamempata. Maumivu yamegawanyika katika pande kuu mbili. Yako maumivu yanayoweza kugusa nafsi, ukaumizwa nafsini mwako, lakini yako maumivu yanayogusa mwili wako. Maumivu yanayogusa mwili yanaweza kutokana na kujikwaa, ukaanguka chini, aidha kuangukiwa na kitu chochote au kupigwa na mambo mengine. Lakini yako maumivu yanayoweza kusumbua moyo, husababishwa na maneno fulani, husababishwa na visa fulani, husababishwa na watu kukuchongea maeneo yako ya kazi, au kutendwa, au kudhulumiwa, au kufukuzishwa kazi na mengine mengi yaambatanayo na hayo. Mwandishi mmoja wa simulizi katika gazeti la Sani miaka ile alinivunja mbavu. Aliandika story iliyokuwa inazungumza hivi: bwana mmoja aliyekuwa ana tabia kwenda kujisaidia kichakani. Siku moja akienda kujisaidia kichakani, na wakati akiwa katika hali ya kujisaidia, ghafla alitokea nyuki na kuanza kumzunguka zunguka wakati yeye akifanya tendo hilo la kujisaidia. Yule nyuki alikuwa akimzunguka zunguka maeneo ya makalio yake, wakati huo akiendelea na zoezi hilo, lakini ghafla yeye akawa akihitaji kumfukuza yule nyuki, kwani alikuwa anamsumbua. Lakini katika ile hali ya kumfukuza yule nyuki alikuwa akizunguka zunguka, ghafla vidole vilichota kinyesi chake na akaanza kukung'uta kile kinyesi kiweze kudondoka. Mwandishi huyo anaendelea kueleza kwamba wakati anakung'uta ili kinyesi kidondoke, ghafla aligonga vidole vyake kwenye jiwe lililokuwa pembeni. Kwa maumivu yale alijikuta vidole vyake vyote vimeshia mdomoni kwa kupoza maumivu aliyoyapata kwa kugonga vidole vyake kwenye jiwe. Jamaa mmoja naye aliamka asubuhi akakuta panya wamekula visigino vyake. Kwa maumivu yale alijikuta anaichoma nyumba yake ya nyasi yote inateketea kwa lengo la kuwateketeza panya. Sasa neno langu kubwa ni kwamba unapopata maumivu unapaswa kufanya nini? Yako maumivu katika namna mbili kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba yako maumivu ya kupigwa, ya kusukumwa, ya kupata ajali. Matibabu ya maumivu haya waweza yapata hospitalini kwa madaktari wakakupa dawa na matibabu mbalimbali yakafanyika. Lakini yako maumivu ya kutendwa, maumivu ya kufukuzwa kazi, maumivu ya kudhulumiwa, maumivu ya kuharibiwa mipango yako. Unapopata maumivu haya hayakuhitaji kwenda kwa daktari, kwani maumivu haya yanahitaji kuwa na subira, unahitaji kuwa na utulivu ili usiweze kuongeza matatizo mengine kupitia maumivu hayo. Kuna watu ambao baada ya kuwa ametendwa, ameachwa na mchumba wake au mke au mume, badala ya kutulia, anaweza kuchukua tu yeyote aliyoko mbele yake ili aone kana kwamba anaweza kutuliza maumivu yake kwa namna hiyo. Wako watu wanapokuwa wameumizwa hata kwa kufukuzwa kazi au kwa vinginevyo, anaona kuyatuliza maumivu yake ni kuhamia baani, kunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, aweze kuona kana kwamba anaweza kuwa anayatuliza maumivu yake. Lakini kuna wengine wanapokuwa wameumizwa kwa kudhulumiwa, wanaona bora wajiue, na maamuzi kama hayo husababisha shida kwa watu wengine au gharama kwa watu wengine. Maana pengine kuna watu wako nyuma wanakutegemea, wanakuhitaji, wanakutegemea kwa kila namna, lakini maamuzi hayo yatokanayo na maumivu yana wagharimu wale ambao umewaacha. Haina tofauti na yule aliyekula kinyesi chake kwa sababu ya kupoza maumivu. Utajikuta unaishi au unaingia katika mitego mibaya kwa sababu tu maumivu yamekufanya kuchukua hatua haraka ya wewe kufikiri jinsi gani ungeweza kuyatuliza maumivu yako. Lakini ipo njia nyingine tu ambayo ingeweza kuwa vyema katika hali ya utulivu kabisa.
Wanasaikolojia wanasema usitoe maamuzi ukiwa umefurahi sana au umekasirika sana, kwa sababu pengine utafanya maamuzi ambayo sio sahihi na baadaye yanaweza kukugharimu. Hivyo basi, katika maumivu unayoweza kuyapitia, usiwe na maamuzi ya haraka. Jaribu kuwa na utulivu na utapata suluhisho baada ya ufahamu wako wewe kuwa katika utulivu uliojitosheleza, na kile utakachokiamua kitakuwa sahihi. Lakini wakati huo huo umeumia na ukatafuta suluhisho la maumivu yako juu ya kutendwa jambo fulani, utajikuta umeongeza tatizo badala ya kutatua tatizo. Tafadhali fikiri kabla ya kutenda. Naitwa Nico Caleb.